Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Msikilizeni yeye. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa maneno mengine alikuwa anawaambia atakapokuja huyu Yesu, huyo nabii Yesu, biashara ya kumsikiliza Musa imeishia hapo. Msimfuate tena Musa, mfuateni Yesu. Jina la Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo hapo kuna mengi sana naamini Yesu aliwaambia. Kwa nini Mafarisayo walimuua Yesu? Ni kwa sababu hawakuzingatia maandiko hayo ya Musa. Badala ya kumsikiliza Yesu, wao waliendelea kuitazama Torati. Wakati huu ulikuwa ni wakati wa neema.
Amen.
Nataka nikuhakikishie mtu yoyote atakaye kuelekeza kwenye kuiangalia Torati wakati upo kwenye neema, huyo mtu anakusudia uwe muuaji wa Yesu Kristo kama walivyofanya Mafarisayo na Masadukayo.
Amen.
Jina Bwana ipewe sifa. Baada.